Okay, yeah.
Aşktan salıncak gibi sallanma.
Basi ninakukaribisha katika sehemu ya 222 ya Love and Secret, yani 222 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer, The King of Voice. Nambari yangu ya kibiashara ni hiyo ambayo inapita mdogo mdogo kwenye screen yako sasa hivi. Nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Basi nikuchukue na nikupeleke moja kwa moja hadi katika sehemu ya 222, yani 222 ya mapenzi na siri, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Aşktan salıncak gibi sallanma.
Basi Vedat ilibidi aweze kufungua ile package aone ndani kuna nini. Sijajua nini ambacho kiko ndani na ni nani ambaye ameweza kutuma hii package, lakini tutashuhudia. Tunarudi nyumbani kwa Ali. Wakati anaingia ndani, Ozlem alikuwa amekaa.
Uyudu mu?
Alimwambia amelala.
Özlem bak.
Ozlem, sikiliza, kuna kitu ambacho nataka nikwambie, lakini
Sen bir şeyden benden
Söyle.
nini ambacho nataka kuniambia? Inatakiwa umjibu mtoto kwa nini mama yake analia.
Özlem.
Ozlem,
Sen hala bencil
hivi ni bado unaendelea kuwa mbinafsi? Kwa nini unakuwa ni mbinafsi sana wewe mwanamke?
hayatım ve de kadar.
Sio maisha yangu, sio furaha yangu, sio kitu ambacho nachopenda.
Sevda
Umekuwa mbinafsi sana, kwa nini unakuwepo hivyo?
ama en azından biraz empati yapabilsen. Biraz
Hivi huwezi kutulia, unamfikiria vibaya tu Sevda kila wakati.
ne düşünüyorsun?
Unajifikiria wewe tu eh? Hivi kwa nini unakuwa hivyo lakini? Hakujibu kitu, lakini alisita, alimgeukia. Alimwambia, na wewe je?
Bunca kavuşmuş bir baba gibi mi davranıyorsun?
Vipi kuhusu wewe? Hivyo kwa unakuwa kama baba.
Şimdi hayatını
Baba ambaye hajaonana na mwanae kwa miaka mingi.
hadi bekliyorsun öyle mi?
Unapeleka maisha yako kwenye hatari kwa ajili ya kumsaidia mtu. Kweli?
İyi geceler.
Usiku mwema. Wanawake natakiwa tuishi nao kwa akili sana. Mbavu zetu hizi bwana hazitusumbui. Basi mlango wake ulikuwa umegongwa, naye Ali alikuwa ameletewa package fulani hivi kama ile ambayo amepelekewa Vedat. Aliangalia, kilikuwa ni kikasha cheusi, naye hatujui amewekewa nini ndani, na aliyeleta yupo amebisha hodi, then akaondoka ameacha mzigo mlangoni. Aliweza kupokea akiangalia vizuri kisanduku fulani hivi, nani ambaye ameweka hii? Kimse. Basi tunarudi upande wa pili ambako ni nyumbani kwa Mr. Kutbey. Ukiona Range Rover kama hii, gari kali kweli kweli, anatembelea the big boss. Anashuka Mr. Kutbey kutoka katika eneo la tukio akiwa na mtu wake wa karibu Mr. Jan. Anamwambia Yugala alikuwa anakutishia kwamba kama kitu kitakutokea basi lazima atasambaza taarifa.
Tüm bilgi
Vipi kuhusu hizo taarifa ambazo zitasambazwa?
ya gerçekten yaptıysa bunu, de olduğu belge Ali'ye ulaşırsa
Na kama je, ikiwa kweli document alikuwa nazo itakuwaje? Na hali akigundua kakake utakuwaje? Nini kitatokea?
gerçekleri ne olacak?
Öyle bir
Alimwambia kitu kama hicho hakiwezi kutokea.
elinde baştan beri.
Yugal hawezi kufanya kitu kama hicho. Tangu mwanzo ningelijua hili asingetusumbua kabisa.
Can.
Si tumetafuta kila sehemu tumekosa taarifa. Alimwambia ndio.
Eğer bir şeyler olsaydı mutlaka biz bulurduk.
Basi hatuna haja ya kuhofu. Unajua Yugal alikuwa anaficha kitu, lakini lengo lilikuwa ni kujitetea tu.
Sadece kendini kurtarmak için blöf
Sio kwamba kweli alikuwa na hizo taarifa, alikuwa hana hizo taarifa. Mr. Kutbe anajitia moyo.
yaptı. Ama bitti artık.
Alikuwa anaongea hivyo lengo aweze kujitetea, aweze kujilinda na uhai wake.
Oynadığı tarih oldu.
Lakini kila kitu kimeisha usiku huu. Kwa hiyo mchezo ambao alikuwa anacheza Krishna.
Artık Ali pilot sırrı, bizim sırrı o mezara gidecek.
Kwa hiyo sasa hivi sile ambayo imebakia ya Ali na Pilot itabakia kati yetu mimi na wewe mpaka tunaingia kaburini. Hakuna mwingine yote ambaye atakayefahamu. Huku Ali anafungua kile kisanduku ambacho ameletewa. Cha kwanza anashangaa kukutana na picha ya yeye pamoja na ndugu yake Suleiman.
Süleyman,
Alisema, Suleiman
kardeşim,
brother, inakuwaje? Alafu nyuma kuna ujumbe ambao uliandikwa.
sandığından çok daha
Umeandikwa, ndugu yako yuko karibu kuliko vile ambavyo unafikiria. Yaani uko naye.
Unashinda naye, sometime unakula naye.
Kardeşim. Bundan yakın.
Ambia ndugu yangu yuko karibu. Nani huyo? Huyu atakuwa nani lakini? Basi kulikuwa na picha nyingine pia ilikuwa imewekwa mule. Akiangalia hii picha aifahamu. Sisi tunamfahamu huyu mdada eh. Ni yule mdada ambaye alikuwa amemwekea sumu mjombake Yugari kule kwenye hoteli. Nani ambaye atakuwa amemletea taarifa hii? Na ndani yake kulikuwa na flash pia ambayo ilikuwa imewekwa. Yani it means that kulikuwa na taarifa muhimu sana iko humo. Vedat naye anafungua na kutana na picha ya babake marehemu Mzee Niko ikiwa imewekwa kwenye kile kikasha. Akimwangalia ni babake. Nyuma ujumbe gani umeandikwa?
Katilini
Alimwambia unataka kumjua ni nani ambaye alikuwa amemuua babako.
Erniko'yu kimin
Kama unataka kujua mtu ambaye amemuua Erniko,
yarın 12'de
kesho saa 12 katika kile kiwanda cha uzalishaji kule cha zamani, njoo tukutane.
fabrikasının en
Tunarudi kwa Mr. Nejm akiwa amerelax ndani, anashika kile kitambaa ambacho alikuwa amemfunga Duygu. Yaani ameelewa kweli kweli kwenye penzi la Duygu. Yaani harufu yake tu inamchanganya kweli kweli, kafa kaoza.
Pilotla yazık etmişsin kendine.
Anamwambia natakiwa uweze kuwa kwangu wewe, yani usarende kwa pilot.
Necmi başladığı işi yarım bıraktı dedirtir miyim lan ben?
Akamwambia isee, yani saizi unaishi ndani ya akili ya Nejm.
Sen pilot.
Tutaona pilot, yani itakuonyesha.
Göreceksin.
Necmoş!
Nejmosh! Mwamba ameshaingia kama kawaida yake, hawezi kupigana bila ya tambo.
Yok!
Anatamba kweli kweli.
Sen!
Huwezi kunikimbia Nejmosh. Mara akapigwa teke moja hivi na mlinzi, pambana naye kweli kweli, piga ngumi za maana, shambulia, tupa pembeni huko. Alafu anamfuata kwenda kummalizia vizuri, maana na mwana mharibia njia yake. Alimnyanyua pale alipokuwa. Nini anamfanya? Muongezea vitasa vingine vya kufa mtu. Piga sana babake, mtu hadi chini. Alipohakikisha kwamba huyu hawezi kusimama tena.
Necmoş!
Nejmosh! Uko wapi wewe Nejmosh? Akaokota bastola yake.
Bir küçücük Necmicik var mı?
Uko wapi Nejmosh? Nataka ubaki peke yako.
Olmuş,
Nini kimetokea Nejmosh?
almış götürmüş.
Shetani amekuja kukuchukua Nejmosh. Yaani anajiita the devil, Shetani. Mara mtu anapigwa mpaka ndani kwa Nejmosh. Nejmo alizama kwenye dimbwi la mawazo la kumfikiria Duygu. Kumbe mwenye mali kashaingia tayari. Anachomoa pipe. Wewe unafanya nini hapa? Amebakia na walinzi wake wangapi? Watatu hawa.
Kral tahtına geri döndü Necmi.
Naona umerudi kwenye ufalme wako eh.
Topla soytarılarını.
Pakia kila kitu chako na uondoke hapa. Wakapiga risasi lakini mwamba wapi? Alimtumia mwingine kama ngao na akaanza kushambuliana nao mmoja baada ya mwingine. Pigwa risasi za kufa mtu. Hapa tunakumbuka alitekwa Ali hapa eh.
Bilmedin mi beni gördüğüne?
Nini kimetokea Nejmosh?
Yolun sonu Necmoş.
Hujafurahi kuniona? Nejmosh, naona njia yako inaishia hapa leo.
Birazdan
Leo lazima nikuangamize.
dıklarında
Yaani huwezi kuona mwanga mpaka utakapovuka ile andaki. Pigwa risasi kweli kweli, mwagwa njugu za kufa mtu. Watu wanazidi kupungua eh. Alipigwa risasi moja kwenye mkono Nejmosh. Mwamba anajua hapa tayari nimeshamaliza habari. Ananyosha shingo vizuri, anaiweka barabara. Anaenda kumaliza mchezo.
son duanı et Necmoş.
Sali sala zako za mwisho Nejmosh.
Fırsatı iyi değerlendir. Herkese vermem.
Angalia, ninakupa nafasi angalau ya kuomba kwa Mungu wako.
Yine bir.
Maana safari hii siwezi kukuacha. Mara alipigwa teke moja, dondoka pembeni huko. Pambana naye, piga vitasa kweli kweli. Nejmosh ndio wakati wa kukimbia huu. Hawezi akaendelea kubaki tena hapo. Jamaa anajitahidi kupambana na pilot, lakini pilot yuko njema bana. Anamfunga mikono yote alafu anampa vichwa vya kufa mtu, yani vichwa vilivyokwenda shule. Anafuata pipe yake na anaendelea kumfuatilia Nejmosh.
Kaçma lan!
Usikimbie Nejmosh.
Kaçma lan sürü!
Yaani kimbia popote pale, lakini lazima nikupeleke kuzimu leo. Ali akiwa anaishika ile flash, ilibidi aweze kuichomeka kwenye laptop aweze kuangalia nini ambacho kiko ndani yake.
Merhaba Ali oğlu.
Habari yako, ile anafungua anakutana na Yugal. Anaambia habari yako Ali Horgol.
Sen bu videoyu izlediğine
Najua mpaka unaangalia video hii mimi nitakuwa niko mbali sana na wewe.
çoktan
Uygar.
Akamwambia Yugal, una maana gani?
Şimdi.
Hii inamaanisha nini?
çok üzüldüğünü sanmıyorum.
Sidhani kama utakuwa umehuzunika sana na kifo changu, kwa sababu hukupenda niishi tangu hapo.
Bırakıp gitmek istedim. Bak, için büyük bir eser.
Lakini kwa hili ambalo tunalofanya nitakuwa nimepiga hatua moja mbele.
Bahse girerim, beni şu anda şüpheli göz...
Najua utakuwa umeshangazwa sana na hili na hiki ambacho nitakachokwambia.
Lik olsun diye bunu yapmayacağımı biliyorsun.
Unajua kwamba mimi siwezi kukufanyia vitu vizuri wewe, lakini nimeamua nikwambie hili moja.
Haksız. Ama benim bu önemli bir hesabım var.
Najua uweze kufikiria vibaya.
Bu hesabı kapatmadan da
Nimeona si vizuri nife bila kumaliza hii biashara.
bana inansan iyi olur. Kardeşinin kim biliyorum.
Mimi namjua kakako ni nani. Kama unakumbuka kule msituni nilikuambia kwamba namfahamu ndugu yako ni nani.
Hatırlarsan onu sana o
Si unakumbuka? Aliye nakumbuka ni kweli, you guys kwamba namfahamu ndugu yake.
İşte düşündüğüm kadar uzakta biri değil.
İşte tam o sırada
Lakini muda huo huo Mr. Kutbe alikuwa amekuja.
sana bilmiyorum
Na yeye ndo sababu ambayo ilifanya mimi nishindwe kukwambia, lakini nilikuwa tayari kukwambia. Kwa sababu ya Mr. Kutbe ambaye pia anafahamu ndugu yako ni nani, nilishindwa kukwambia ukweli huo.
bunu biliyor.
Ne?
Nini?
Amcam sana
Yeye ndiye ambaye aliweza kumwekea sumu mjombangu ili asikwambie neno lolote kuhusiana na ndugu yako.
zehirle. Amcam
Mr. Kutbe anafahamu ndugu yako ni nani.
öldü.
Sio kwamba mjomba wangu alikufa na shambulio la moyo, hapana, aliwekewa sumu. Ali anakumbuka pia ile tukio.
Kardeşim.
Evet. Söylesene.
Ve onu öldüren de o kafede ona
Na mtu ambaye alimuua alikuwa ni waiter, anaitwa Dylan.
son kız Dilan
Nimeweka picha yake humo.
kutuya bırakıyorum. Eğer inan onu konuşturabilir.
Lakini ushahidi kamili uko kwa Mr. Kutbe. Najua utakuwa uniamini pengine. Ilibidi achukue kwanza picha ahakikishe huyu mtu ni nani.
Zaten bana inan
Alimwambia unaweza ukamuuliza huyo mtu kama uniamini.
videoda sana kardeşinin kim olduğunu
Najua mpaka muda huu utakuwa unatamani kujua ndugu yako ni nani.
sen yine
Lakini utahitaji ushahidi. Yaani hutaniamini mpaka nikupe ushahidi.
kurt evindeki el kasada saklı amca miras kalan sırlar
Lakini ushahidi upo kwa Mr. Kutbey kwenye sanduku lake la siri kwenye ofisi yake. Na siri hii mimi niliilisi kutoka kwa mjombangu
ne gariptir ki
ambaye aliweza kufariki.
ben sana miras kalıyor.
Na mimi naileta kwako leo siri hii.
Ali.
Kila laheri, Ali Horgol. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 222 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice. Twende katika sehemu ya 223 kuweza kujua, je, Ali ataamini aliyoambiwa na Yugal? Ataenda kwa Mr. Kutbe kwenye surf kwenda kuona ushahidi, kwa sababu na sisi tunafahamu pia ushahidi ni kweli upo. Basi tuungane katika sehemu ya 223 tupate majibu ya maswali yetu ambayo tunayo.